Swali letu ni moja tu na mjadala wetu ni mmoja tu. Wewe familia yenu mnazingatia nini pale mnapompata bodaboda wenu? Na bodaboda wenu ni kama sehemu ya familia, tueleze namna ambavyo mnashirikiana naye na namna mnavyofahamu mambo mengi. Kuna watu wanasema ukimshika vizuri bodaboda wa familia fulani, basi hiyo familia una uwezo wa kuiangamiza kwa sababu anazijua siri zote. Ehe, tutaambizana hapa. Nambari yako ni 0763809770. Sasa tupate nafasi ya kutambulisha wanajopo tulionao siku hii ya leo studio. Wakarungi
Asante sana. Hapa studio tunaye Anna Amanzi Lusana, huyu mdau wetu wa masuala ya kijamii tupo naye, lakini yeye ni mama wa familia na wana bodaboda wao.
Na Ana bodaboda, una bodaboda wako Ana?
Usijali.
Nina bodaboda wangu.
Makofi mengi kwa bodaboda wa Ana.
Bodaboda wa familia.
Umekujaje leo?
Leo nimekuja na bodaboda.
Usiniambie. Kwa hiyo anajua kama una ratiba za MTV.
Yes.
Basi umekwisha. Tukimkamata vizuri tu bodaboda wako.
Ameshaondoka au ame?
Hapana, bodaboda wangu yupo na yeye ukiwa unaenda sehemu, yaani wewe mwambie unatakiwa kufika hiyo sehemu muda gani.
Ndio.
Swala la kufika mwachie yeye.
Wache.
Kwa hiyo unamwambia, yani unafika sehemu ni ya kwenda dakika 10, lakini
Asante.
Yes.
umefika kwa kasoro dakika 5.
Yaani kuna kipindi nilikuwa nasoma, niliwahi kuchelewa mtihani chuo. Sasa ninapokaa kidogo mbali. Sasa nikamwambia hapa nina nusu saa tu natakiwa niwe nimeingia kwenye mtihani. Akasema wewe usijali. Yaani tumefika chuo, yaani bado dakika 5 tuingie kwenye mtihani.
Na ukapata na muda wa kupumua. Huyo ndo bodaboda wa Ana.
Bodaboda wa familia, asante. Pia tunaye Daudi Amanyisye Kasuku. Huyu ni bodaboda mwenye sio huyu sasa sio afisa usafirishaji, ni afisa usafirishaji mwandamizi.
Mwandamizi.
Na nimemuita mwandamizi kwa sababu atatuambia hapa. Karibu sana Daudi.
Naam, naitwa Daudi Amanyisye, ni dereva bodaboda Tabata Reli Mataa.
Kwa miaka mingapi umekuwa bodaboda?
Nina miaka zaidi ya 13.
Mtoto wa la saba anakuwa amehitimu anaingia form 1.
Naam, naam, naam.
Kweli huyu mwandamizi. Yaani kama alikuwa ni dereva wa familia kwenye familia fulani, anakuona unazaliwa, alisaidia kupeleka vyakula leba kule hospitali na hadi unamaliza darasa la 7.
La saba. Yaani la saba alikupeleka mahafali na atakupeleka form 1.
Jipo la nyinyi.
Usijali, kila kitu kitakaa sawa.
Karibu sana Daudi.
Pia tutaungana na Hilarius Mutege, huyu ni mwana sosiolojia kwa njia ya mtandao, lakini mpaka hapo akidi imetimia.
Asante.
Kwa hiyo tunao uhalali wa kuanza mada yetu.
Kabisa, tunao uhalali wa kwanza mada yetu. Na Daudi, hukutujuza una familia ngapi ambazo zinakutegemea?
Nina familia mbili ambazo zinanitegemea.
Yaani wewe ndio bodaboda wao.
Mimi ndio bodaboda wao.
Na wewe ndio una mtindo kama bodaboda kinana, unamsubiri unapompeleka?
Inategemeana na tulivyokubaliana. Akitaka nimsubiri, nitamsubiri.
Kama ni sehemu ya kusubiri, kama kwa mfano hapo kipindi tu anamaliza anaondoka.
Ndiyo, ninamsubiri. Ndiyo.
We, kuna watu mnaishi kibosi. Yaani imagine umeenda sehemu alafu kuna usafiri nje unakusubiri. Sijui mnaelewa.
Unakusubiri. Yeah, yani okay sawa, V8 haiwezi kunisubiri. Msafara hauwezi kunisubiri. Escort haiwezi kunisubiri. Hata bodaboda wangu.
Ndiyo.
We.
Unajua maisha ni kuchagua tu.
Lazima asubiri.
Yaani unaenda zako benki mara moja, unaenda zako saluni mara moja, afu nje kuna usafiri wako yani.
Naam.
Yeah, kabisa.
Watu wanaishi kibosi sana. Jamani tushirikishe.
Na una uhakika, unajua uendeshaji wake na unajua uwezo wake.
Naam.
Sio unakuwa unabahatisha. Kwanza kijana hii alivyoweka kindala huyu, sikaa hatari leo.
Uzuri wa Daudi bwana umemwona kabisa. Buti limekamilika. Sio wale bodaboda wenye vindala na soksi. Ogopa sana wale. Bodaboda wenu wana wanavaa nini?
Yeah, kabisa.
Bodaboda wangu mimi anavaa viatu tu vya kufunika.
Sio wale wandala na soksi eh?
Hapana.
Alafu anakaa upande mmoja hivi.
Si anategesha hivi.
Yaani mimi siwezi kupanda kabisa.
Nyundo yetu sasa ianze kwa nani?
Ndio, tuanze na Daudi.
Naam.
Daudi, sasa hivi kwa kuangalia, kwa sababu una miaka 13 kazini, yani ni umeshakuwa mwandamizi kabisa. Hali ya bodaboda kuwa kama sehemu ya familia ikoje kwako na kwa bodaboda wengine, kwa sababu mnafahamiana, mnazungumza, mnapiga story na vitu kama hivyo?
Hali ya bodaboda kuwa pamoja na familia sasa hivi network yake imekuwa kubwa. Kwa sababu sasa hivi mtu anaweza akawa na namba zako, unaweza ukawa na namba za watu watatu au wanne. Anajua kabisa huyu nikimpigia ni mkweli na atafikisha, atafanya kama nilivyomwagiza. Kitu kingine tena, watu wanazingatia usalama, kwamba huyu fulani namjua, namfahamu mwendo wake, akili yake, mpaka kutenda kwake kazi. Umeona? Kwa hiyo watu wanapokuwa wamemchagua mtu, wanakuwa wamemwamini kifupi, utendaji kila kitu. Kwa hiyo wanapokuagiza ana uhakika kwamba kitu chake kitafika, mambo yake yatatimia.
Hivyo.
Sasa tumefikaje huku? Mwanzoni tulikuwa tuna, yani kazi yenu ilikuwa tu ni kusafirisha mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini sasa hivi mnatumika, mnaaminika kuwachukua watoto shuleni, mnaaminika kutumwa dukani, mnaaminika kumchukua ndugu, yani inafikia hatua wewe unafahamu dawa pharmacy, yani unafahamu kwamba familia hii leo inaumwa, yani unafahamu hivyo.
Dawa, hata pharmacy, nichukulie dawa.
Kuna watu tulikuwa tunatania hapa, anakutuma tu niletee mboga za majani, unaleta mchicha kwa sababu unafahamu familia hii inapenda mchicha.
Chicha.
Tumefikaje hapo?
Kwanza tulianza kama bodaboda, tulianza kuendesha kama ukosefu wa ajira, lakini baadaye ikaja kutambulika, kumbe ni ajira. Watu wanaacha kazi zao walizozisomea na kuja kwenye bodaboda. Halafu cha pili, hawa wenzetu watu wa mitandao walisababisha kutuamini sana sisi. Sasa baada ya wale watu wa mitandao kutuamini sana sisi, hawa nao wakaona kumbe hawa wanaweza wakatufaa.
Inawezekana. Kwa hiyo ilianza ile ya mtandao kwamba tuna
Bwana
Delivery.
kurequest sasa au delivery
Naam, baada
Mambo ya delivery.
mnatumia.
wale watu baada ya kutuamini wakasema kumbe kuna haja sasa. Sasa hivi mtu anaweza akaanza na mtu wa mtandao, mnapigiana kwenye mtandao, mwisho bwana tuache, nipe namba yako, utakuwa unakuja kila siku saa 1 na kutuma sehemu fulani, funguo naweka sehemu fulani, utachukua, utafungua, utaweka mzigo wangu, utarudisha pale pale. Kwa sababu anakuwa tayari amekuamini baada ya kukuangalia, kuamini tu hivi.
Subiri, umezungumza neno funguo?
Yeah.
We.
Hata funguo ndio bwana.
Mnajua zinapokaa funguo?
Funguo ziko sehemu fulani, fungua, ingiza mzigo mle ndani, rudisha pale funguo, tayari amekuamini.
Wewe. Na humo ndani kuna vitu vya thamani.
Kuna vitu vya thamani ndio.
Unajua Messi, yani kitendo cha kujua funguo za duka ama nyumba fulani zinakaa sehemu fulani, yani unakuwa umeaminika sana, kwa sababu hata ukiwa unaiweka huwa wanasema ficha, iwe ni ya nyumbani, unaangalia hakuna mtu, unaweka sehemu kama ni kwenye jiwe au chini ya kitu fulani.
Nyie. Kama hamna mtu ndio unaficha
Kwa hiyo kitendo cha kuhusisha funguo kwenye kumtuma, hiyo ni level nyingine
kabisa.
Kwa sababu haanzi tu kukuamini hivi hivi. Ni lazima akupime.
Anakupimaje?
Wakati mwingine unaweza ukapewa mzigo ambao ni wa thamani, lakini hakwambii huu ni mzigo wa thamani, peleka sehemu fulani, anaona umefika. Anakupa mzigo ambao unaonekana una thamani, unafikisha, anaona huyu anaweza akanifaa. Lakini kuna mtu anaweza akajaribiwa kidogo tu,
Huyo
anaona kumbe huyu hanifai. Kwa hiyo mpaka inafikia sehemu anakuamini, anakuwa tayari kuna mizigo amekupa. Kuna mzigo unabeba mpaka unafika unasema, ha, hivi huu mzigo nimebeba mimi, angeniambia nisingebeba. Kuna siku nimepewa milioni 35, sikujua kama hii ni milioni 35, naifikisha sehemu. Halafu yule anayepokea akaniambia, unajua ulichobeba? Angalia, nafunguliwa ile hela. Nikamrudia aliyeniambia, aliyenibebesha ile hela. Nikamwambia wakati mwingine mnaweza mkatuua, ni bora ungeniambia, kwa sababu unanibebesha kitu cha thamani, mwisho wa siku mimi sijui nilichokibeba. Na baadhi yetu wengine wamekuwa wakikosea makosa kama hayo kwa kutokujua. Unabeba kitu cha thamani, watu wanakufuatilia, mwisho wa siku kwa sababu hakukuambia hata yeye anashindwa kukudai. Kwa hiyo ndio maana wamekuwa wana wawazi, wengine wanakuwa wawazi, bwana kuna 1 2 3. Kwa hiyo unajua umebeba nini, unafikisha na mambo yanaenda sawa kabisa. Kwa hiyo tumekuwa familia, tumekuwa tukishirikiana hivyo.
Lakini kumbe ili uaminike unapitia mtihani hadi uhitimu. Unavishwa jua bila kujua.
Lazima ujaribiwe, unajaribiwa bila kujua.
Kumbe una PhD ya uaminifu na ujui. Asante sana.
Sawa sawa. Ana, tueleze mlianzaje familia yako kufikia hatua hadi mnakuwa na bodaboda yenu? Yaani utaratibu ulianzaje?
Sisi wakati tunahamia hilo eneo ambalo tunakaa ni eneo ambalo kidogo usafiri wake mkubwa ni bodaboda. Kwa hiyo sasa tulivyokuwa tumehamia ule mtaa tukaona tutoe yani huyo kijana tulikuwa tunamtumatuma sana. Njoo twende sehemu fulani, peleka kitu fulani sehemu fulani, kama anavyosema baba hapa. Unavyomuita mtu unaona anakuja kwa wakati, achelewi, ukimpa ratiba yako, kwa sababu kama mimi bodaboda yangu huwa nina tabia ya kumpa ratiba a day before.
Kesho naenda wapi na wapi?
Yani ukiamka asubuhi anajua kabisa leo safari ninayo au leo safari sina, kwa sababu mimi safari zangu nyingi natumia pikipiki na nimezoea baada ya kuhamia huko.
Hiyo. Ndio.
Kwa hiyo nikaa tunamtuma anaenda kama hivyo, tunampa mzigo, unakuta saa nyingine unamwambia peleka hii hela sehemu fulani, na anapeleka hela anafikisha.
Kibaya zaidi mnamlipa 1,000 wakati mmembebesha milioni 1.
Yaani unajua mtu akishakuwa mwaminifu hakupi hofu tena kumtuma. Kama anavyosema baba hapa, mimi nimewahi kumtuma pikipiki ampelekee mume wangu pesa sehemu. Nilikuwa nimempa milioni 5, nimeweka kwenye bahasha alafu nikafunga kwenye mfuko wa kawaida hivi vifungashio. Kwa hiyo nikawa nimempa, nikamwambia peleka huu mzigo utamkuta ofisini sehemu fulani. Lakini yeye ameenda mpaka kule hajajua kama amebeba pesa. Sasa usimpa mfuko tu kama kamfuka kitu. Akapeleka mpaka kule, alipofika akaulizwa unajua umebeba nini? Akasema hapana. Hizi hela. Sasa mbona huu mfuko nilikuwa nimeuchomeka mbele tu. Kwa hiyo unavyoendelea kuwa naye ndio unaendelea kumuona kwamba huyu mtu ananifaa kwa ajili ya vitu vyangu. Mimi bodaboda wangu ana siri ambazo yaani akikamatwa nimeisha mimi.
Boda boda go.
Kwa hiyo tukimshika vizuri bodaboda.
Yaani bodaboda wangu akikamatwa vizuri nimeisha.
Boda tafadhali boda. Linda siri, huo ni mkataba wenu wawili.
Alafu Daudi, moja ya kitu ambacho bodaboda mnacho licha ya kwamba mnaongoza kwa kupigwa na upepo vifuani, lakini mna kifua, mmekitoa wapi?
Kwanza
kwa sababu nyie ukikutana na kijana kama David ambaye bado hana familia hajaoa, unampeleka Mariam saa 7 mchana, unakuja unanipeleka mimi saa 9 jioni, unampeleka mwingine saa 3 usiku, na unasema mimi ndio wa kwanza kwenda.
Ukimalizia hiyo huo mfano kanusha kwamba umenitumia kama mfano.
David ni mfano. Mmetoa wapi kifua? Bodaboda mmetoa wapi kifua?
Kwanza kuna bodaboda wa aina hizi Bodaboda kazi, bodaboda liende.
mbili. Bodaboda
Bodaboda kazi ndo kina sisi. Ukinipa kazi yako nitakufanyia hayo mengine, nimekupeleka wapi, tukifika hapo tunamaliza hapo hapo, nikiacha hapo naacha hapo hapo.
Ni mke wa mtu, ni mme wa mtu, unampeleka guest house. Ina maana nyumbani kwake hana vitanda na hamiliki ile guest house.
Ndio. Iko hivi.
Na unalifahamu hilo.
Zingatia mipaka ya kazi yako.
Na kuna muda unatumwa ukafanye booking.
Nasema zingatia mipaka ya kazi yako.
Sasa mipaka ya kazi yako, unaona familia inateketea, kuna mipaka hapo, unakuwa na kifua.
Okay. Kuna wakati ukweli unapindishwa ili mambo yaende, kwa sababu
Ila basi mnachangia kubomoa familia nyie.
nitakuja kukuambia ukweli. Alafu mimi maisha yangu yawe rehani.
Ndio ubomoe familia.
Siwezi kuingilia mambo ambayo yako nje ya kazi yangu. Kazi yangu mwisho wake ni kutimiza kile unachokihitaji wewe, sio kuanza kwenda kumwambia yule nimemuona, nimempeleka.
Unaona kabisa hii familia itateketea, ina watoto watano, baba wa hiyo familia unambeba unampeleka guest house mchochoro fulani na umeenda kumkodia chumba.
Sasa iko hivi.
Huoni kama unakuwa unashiriki kubomoa familia?
Sishiriki kwa sababu zingatia mipaka ya kazi yako, kwa sababu yule mtu haendi kuua moja kwa moja, anaenda kusababisha uteketeaji wa familia, sio anaenda moja kwa moja. Unaweza ukajifanya kwamba wewe ni mkweli zaidi.
Kesho asubuhi ukikutana na mke wake analia.
Kesho kazi ikawa imeisha.
Ngoja, kesho asubuhi unakutana na mke wake ananungunika, analia, anasema mimi mume wangu simuelewi, sijui ni kwa nini.
Aha. Unajua kuna ile kupeana moyo.
Haumwambii ukweli.
Nampa moyo.
Iko hivi. Ukiwa mkweli sana kwamba kila kitu unataka, mambo hayajawahi kuwa sawa duniani siku zote. Mambo hayajawahi kuwa sawa.
Kwa watu baki na kifua chako.
Unavumilia, fanya kazi yako iliyokupeleka. Kama unaona huyu mtu atapata madhara, unaweza ukasema mbona huwa tunasema jamani, nimembeba jambazi au nimewabeba watu ambao siwaelewi, unawaambia wenzio. Hatimaye wanatoa taarifa polisi. Tumeishawahi kukamata bunduki pale kituoni kwetu pale. Baada ya kuwabeba watu wana mabegi ya ajabu, mwenzetu akatuambia, tukawapigia askari, hatimaye wakakamatwa wale watu walikuwa na bunduki kumbe.
Kumbe katika namna ambayo labda ni maslahi mapana ya umma, lakini maisha binafsi Okay.
Maisha binafsi tuyaache. Kama unaenda moja kwa moja kumzuru mtu, naweza nikaongea, lakini kwenye upande wa familia na familia kwamba watoto watateketea sijui nani, iko
Watoto wanaangamia.
Faragha za watu.
mambo hayajawahi kwenda sawa, ila unaangalia moja kwa moja.
Mmeshiriki bodaboda kuvunja familia zetu.
Hapana, ndio unapoambiwa una siri.
Hapo ndo mtu anaambiwa amenani. Lakini tuangalie kwa upande wenu ninyi Amanzi. Kwa upande wa familia kwenye swala la wewe umesema una bodaboda zaidi ya familia yenu ina bodaboda wangapi?
Ndio. Ya moja. Ina bodaboda wawili.
Au ndo wa kutumainiwa?
Hao yani asipokuwepo huyu ataenda huyu.
Okay, na utuambie hapo Hawa bodaboda wanaifahamu familia kwa kiasi gani?
Naweza nikasema wanaifahamu kwa, yani wanatujua sisi, wanajua wazazi walipo, yani wanajua biashara zetu, ni watu ambao tunawatumia kufanya delivery pia. Wanajua funguo zinapokaa, wanajua funguo ya mlango ule ni funguo ipi, wanajua.
Na wanatambua yani kwamba umuhimu, yani ile heshima, uaminifu mliowapa wao kuwa kama sehemu ya familia yenu.
Wanatambua sana. Sana, kwa sababu mimi najua kwa sababu ni watu ambao naweza nikasema tumeshakuwa kama ndugu kutokana na huo muda ambao tumekaa nao sana.
Mnajuaje kama wanatambua?
Tumeshakuwa kama ndugu. Hata kama atapata changamoto ambayo anaona kama sisi tunaweza kumsaidia au tunaweza kumpa hata mchango wa mawazo, anakuja. Sister, mimi nimekuwa hapa na hapa na hapa, hivi hapo unaonaje? Kwa hiyo mnakaa mnashauriana kama familia na mnapata mwafaka wa jambo lake.
Kwa hiyo kazi imeleta undugu. Na wewe unafahamu familia zao?
Unamuomba ushauri?
Najua.
Yaani unamuomba ushauri ndio bodaboda?
Yeye, yani tunashauriana.
Anawashauri yani wanakuja.
Mimi na bodaboda wangu, huyo mwingine wa pili, leo nimekuja na huyo mwingine wa kwanza. Huyo mwingine wa pili. Yaani tumeshakuwa kama ni marafiki kabisa. Na kuna hati za viwanja, yeye amesign kama shahidi.
Okay.
Yaani ni mtu ambaye yani hata akiulizwa kuhusu mimi, yani kwamba wewe unajua hichi kiwanja kilipo kipo wapi? Yani akikamatwa vizuri anapeleka.
Boda amekuwa shahidi. Asante sana.
Yani amekuwa ni yani very close kiasi kwamba yani hata kama nina safari ya mbali, yani mimi namuamini naweza nikatoka hapa mpaka Kibaha na pikipiki yake. Yani namuamini na anakuwa very comfortable barabara.
Na nasikia tutakuja kuongea baadaye. Nasikia pia wenyewe mnaokuwa mnasema mna bodaboda wenu kwa sababu kuna muda huwa mnawakopa. Tutakuja kuongea.
Mercy, kabla hujakimbia atusaidie tujue.
Ndio maana mtu hataki kuhama.
Na nyie mnajua familia zao?
Anawakopa.
Tunajua familia zao. Tunajua mpaka nyumbani.
Okay.
Yaani unajua ukishamwamini mtu na umekaa naye muda mrefu, kuna siku tu mtakaa hivi, wewe una mke, una watoto, kwenu ni wapi? Yaani kwa hiyo tunajikuta mtu ukimkosa kwenye simu unaenda, oh jamani, fulani yupo.
Okay.
Kwa sababu unaweza ukaa umpati kwenye simu kumbe ni mgonjwa. Umpati kwenye simu kumbe ana dharura. Kwa hiyo tunaendaga tunauliza.
Amna, mnatumia kivuli cha undugu. Eti boda amekuwa ndugu ili umkope. Kuna mtu hajamlipa boda trip 3 4. Eti huyu ndugu yangu huyu.
Mikopo.
Ili tu umkope.
Mikopo. Mikopo ipo.
Ile ni biashara, kwa nini unataka kuwakopa trip? Mafuta ameenda na maji kule.
Yaani Yani iko hivi. Kwa sababu sisi tunafanya kazi. Yaani naweza nikasema kama ni sehemu ya wafanyakazi wenzetu.
Kwa nini umfanye kama ndugu yako ili umkope? Kwa nini?
Hapana, hatukopi kwa sababu tunafahamiana. Lakini unakuta let's say unataka kupeleka mzigo sehemu na hiyo hela inatakiwa itoke labda kesho. Ila mzigo ufike leo, mzigo uonekane, alafu ndo hela itoke. Sasa inabidi ukae naye chini umwambie bwana, huu mzigo unaupeleka lakini hela yake kesho.
Umeona?
Inawezekana? Atakwambia inawezekana au hapa haiwezekani.
Atakukataliaje? Ndo tayari umeshamfanya familia. Umeona? Kuna mbinu mnazitumia makusudi.
Ana kwa sababu unajua hata kama wewe ni mfanyabiashara, mteja anayekuja kila siku dukani kwako, siku akija akakwambia nimepelea sukari robo, huwezi kuacha kumkopesha sukari robo kwa sababu eti anakuja na kila siku anakuja kufuata hiyo hiyo sukari kilo 20.
Anatengeneza mazingira ya kukukopa.
Utamnyima sukari robo? Haiwezekani.
Bwana Daudi, kuna namna wanawafanya familia ili wawe wanawakopa. Mnachukua watoto mwezi mzima hajakupa hela yako.
Kwanza iko hivi, mpaka bodaboda unamkubali mtu anayekutuma na yeye anakukubali, na wewe ulishaona kuna kipindi alishawahi kukukopa akalipa kwa wakati, hakusumbui. Ndio maana mnaendana. Kukopana imo. Kukopana ipo.
Kwa hiyo hii ni mchezo wa kusomana.
Ni kwamba wewe si kazi yako. Kwa hiyo ukijifanya wewe ni mgumu zaidi, na yeye ataona kumbe hapa nilipoangukia sipo. Siku naweza nikakwama, nikaa nimekwama kabisa.
Okay.
Si vizuri kukaa na mtu ambaye hana msaada na wewe, lazima mlingane.
Kwa hiyo yeye kuna siku unaweza akakupa 10,000 ukamwambia leo sikupi chenji.
Inategemeana sasa. Una shida iko hivi, una shida utaenda moja kwa moja, hata kama hujambeba.
Maanake si mnasaidiana?
Bwana, mimi nina shida 1 2 3, unaweza ukanisaidia? Ndio, wanatusaidia. Lakini na wewe siku anakuambia bwana, peleka huu mzigo, lakini leo siko vizuri, naona kesho tutasoma. Yaani kuna mtu mwingine hata amwambiani bwana, peleka huu mzigo, Tutaonana kesho. Na wewe unajua na hamna shida.
Amemaliza hapo.
Kesho hata msipoonana anaweza kukutuma na kazi nyingine, lakini unajua una uhakika kwamba hela yangu mimi nimeweka pale, atanipa.
Hamna hata haja ya kujielezea. Akipata atanipa. Kwa hiyo kuna namna, kwa hiyo inatengeneza kauheni ka maisha
Mmezoeana, mnakuwa ni kama ndugu. Kwa hiyo
kuliko mtu umeona David, siku unampigia simu bosi, nimeshindwa kuja ofisini, sina nauli. Kumbe ungekuwa na bodaboda wako una uwezo wa kuja ofisini hadi wiki nzima.
Umeanza kulipa mbinu.
ndio
Yaani bodaboda wanatuokolea maisha.
uaminifu.
Kweli unashindwa kumpeleka mtoto shuleni, huna nauli.
Ni kumwamini tu, ni kumwamini tu. Mimi bodaboda wangu huyu ameanza kumbeba mtoto wangu tangu yupo baby class. Kwa hiyo naweza nikamwambia hela nitakupa mwisho wa mwezi, na kila siku anakuwa mwaminifu. Muda wa mtoto kwenda shule anafika pale, anamchukua mtoto anampeleka shule. Lakini kama ningekuwepo natoa nauli kila siku, vipi siku ningekuwa sina, maanake mtoto angetakiwa asiende shule.
Siku ukikosa. Kwa hiyo tunatengeneza mazingira ya ahueni au mazingira ya kesho. Unajua kuna namna mtu unatakiwa uitengeneze kesho yako, eh?
Naam,
Ya kabisa.
Mazingira ya kesho yetu tunayatengeneza kwa kupitia hayo mahusiano, si ndio?
Yeah.
ndio.
Na Messi ndio.
Sawa sawa. Naomba nisome ujumbe. Pia tuliongea na watazamaji, eh?
Tuanze na ujumbe kisha tutaendelea.
Haya, ni hapo nisome ujumbe. Huyu anasema sisi kabla tujapata bodaboda wetu kwenye familia tunazingatia usmati wake akiwa kazini.
Ndio.
Jamani, usafi bodaboda, usafi. Ili upate familia lazima uwe smart, anasema huyu. Anasema pili, tunaangalia yupo lile eneo kwa muda gani.
Ah, okay.
Lazima awe mwandamizi hapa kama mwenzetu Daudi. Lakini anasema tatu, tunazingatia utimamu wake wa akili na kujiheshimu, kujitambua, awe pia anajua mipaka yake. Hapo kwenye mipaka hapo ndio pale penye kifua.
Naam,
We kazi yako ni kunipeleka, hata kama ulionipeleka ni sehemu ya starehe, lakini we nipeleke, mipaka yako inaishia hapo, si ndio?
naam, naam.
Haya.
Unajua Messi amezungumza mambo ya msingi huyo. Kwanza una muda gani? Sije tukakupa milioni 5 una wiki.
Unaondoka.
Ondoka nayo.
Kwa sababu ukiwa na muda mrefu manake pia na wewe umeinvest wateja wengi, huwezi kuondoka.
Yeah, wateja ya kabisa.
Ehe. Lakini huyu anasema afisa usafirishaji au bodaboda jamani, wamerahisisha kazi katika familia nyingi na familia nyingi wameneemeka kwa kazi zao. Anaitwa Mwalimu Severin kutoka Kishanda Ihunga Muleba. Anasema jamani, habari za muda huu na mada ya leo ya bodaboda ni sehemu ya familia yangu jamani, kwa sababu mwendesha bodaboda ambaye ni naye ni mwaminifu, mahitaji yote ya nyumbani na kuwapeleka watoto shule huwa ninamtumia bodaboda wa familia sana. Tupo pamoja hapo Mercy, mpe hai David. Anaitwa Rajabu Mapande kutoka Ubungo Riverside. Kuna muda wa bodaboda waanze kuwachaji hizi hela za yani si umemtuma sokoni?
Asante sana Rajabu. Ndio.
Kama kufika sokoni ni shilingi 2000, aanze kuchaji na hela za kununulia vitu. Mnampa kazi ya ziada.
Sasa kuna wakati mwingine unamtuma bodaboda aumpi hela. Unamwambia una 15,000 hapo, ninunulie hiki, ninunulie hiki, ninunulie hiki, ninunulie hiki.
Kweli?
Yes. Yaani mara nyingi unakuta labda upo mbali.
Inabidi mwanze kuwalipa na hii service ya kuwanunulia hivi vitu.
Unakuta labda upo mbali, sasa unataka mboga ifike nyumbani, watu waendelee kupika, afu yeye akikufuata
Ndio.
Ndio uje umpe hela yote.
utampa hiyo pesa. Kwa hiyo unamtuma mchana, hela anaipata usiku. Na ni waaminifu.
Kwa hiyo bodaboda kumbe na kuna mnatakiwa kuwe na nyie muwe na mtaji. Ukiacha mafuta muwe na kamtaji, sababu si utatumwa.
Unafanya kazi kila siku, ni lazima kwanza kwenye akaunti yako. Kwa mfano sasa hivi tumerahisishiwa kwenye mitandao ya simu.
Azam Pesa.
Benki.
Kuna kwenye simu kuna pesa mfukoni, una hela.
Au simu. Kweli?
Boda boda unatembea una hata 40,000, 30, 20.
Kianzio hicho, maana unaweza kutumwa
Kuna yule alo, nataka nikuagize hapo nyumbani, hebu peleka kanunue kitu fulani, kanunue kitu fulani, peleka nyumbani, halafu ukitoka pale njoo nichukue mimi nipeleke nyumbani.
Kuna vitu utakwama.
Mwingine anakuagiza labda hata chipsi tu, mtu anakuambia naomba uniletee chipsi.
Nichukulie chipsi.
Sasa una hata 100, ile kazi inaweza ikawa imekupita.
Umeona mwandamizi?
Kweli uende uwe na kamtaji.
Uwe na 40 au 30 50. Sio anatembea kinyonge Messi.
Anasema hello weekend jamani, tulio wengi wala hatuna mazingatio, tunachoangalia ni bodaboda amefika tu salama. Anaitwa Hamisi mpiga picha kutoka Ndanda, asante. Anasema habari za muda huu jamani, bodaboda ni watu wa muhimu sana kwenye familia kwa sababu wanarahisisha movement zetu za kila siku. Vigezo ni tabia nzuri, nidhamu, unadhifu pia. Haya, siku ya leo mmeleta mada nzuri sana jamani, unadhifu umeendelea kutajwa. Sasa tupate nafasi ya kuwasikiliza ndugu zetu tulioongea nao David.
Yes, na hapa tuanze na kutoka Katavi, Mwana Idi Waziri ametukutanisha na hawa. Karibu sana kutoka Katavi.
Bodaboda wewe mwenyewe kwanza unakuwa na usafiri ambao uko sahihi kwa bodaboda ambaye uliyomzoea. Tofauti na bodaboda ambaye hujamzoea, kwanza utakuwa na mashaka kwamba ni dereva aliye sahihi au ni ametoka kwenye kujifunza Labda takribani mwezi au wiki, usalama wako kwanza unakuwa mdogo, na ndio maana unakuwa familia nyingi, au kwa mimi binafsi napenda kuwa na bodaboda wangu kwa sababu namwamini kikamilifu kwamba ni bodaboda ambaye yuko salama, naweza nikamtuma kwa uaminifu na akaniletea kitu changu kiwa salama, tofauti na bodaboda ambaye sijaweza kumfahamu kabisa na wala sijajua kama ni dereva mzuri.
Asilimia kubwa unakuta masoko yako mbali na unakuta nyumbani kazi zinakuwa ziko nyingi. Mke wako hawezi akajigawa mara mbili mbili aende sokoni afanye kazi za nyumbani. Sasa unapokuwa na bodaboda ambaye unamwamini, cha kwanza anakuwa anarahisisha ile kazi ambayo atakuwa ifanye labda mke wako. Kwa mfano mimi mke wangu mimi anakuwa na kazi nyingi sana pale nyumbani. Sasa anapokuwa na bodaboda wa familia akimtuma, anafuata bidhaa, analeta nyumbani, hiyo inakuwa inamrahisishia katika masuala mengine. Kwa unakuta anaendelea na kazi nyingine, wakati huo bodaboda anafanya kazi ya kuzunguka kwenda kufuata labda sokoni vitu fulani, labda ni mboga.
Bodaboda umuhimu wake kwamba ni anakurahisishia wewe katika maisha yako kwa huduma zote unazozihitaji unazipata kwa haraka.
Mtu au familia kuwa na bodaboda wake, kwanza inategemea na uaminifu wa yule mtu anayemsafirisha. Aidha labda wamefanya vitu kadha wa kadha, unaona ameshakuwa mtu wake wa karibu. Alafu unakuta labda yeye huyo bodaboda ni mwaminifu kwake. Kwa hiyo kuna uwezekano hata kumpa mzigo akaupeleka sehemu husika ili aufikishe salama, kuliko kumwita mtu yeyote kwamba oya njoo nichukulie mzigo na upeleka sehemu fulani. Unaona, wakati mwingine anaweza kuwa sio mwaminifu, mzigo na asiufikishe, akawa mwizi. Lakini familia nyingi kwa kuwa na wasafirishaji au mabodaboda wao ni jambo ambalo ni zuri na ni watu wamejiwekea hivyo na wamezoea hivyo.
Asante sana kutoka Katavi, Mwanaidi Waziri ametukutanisha na wanakatavi hao wa Mpanda. Tunaendelea hivyo taratibu.
Na kikubwa ambacho kimezungumzwa hapo David ni uaminifu.
Uaminifu.
Na hapo hapo kwenye swala la uaminifu tunasikitika, sijui tusikitike kwa pamoja. Tunasikitika baadhi ya matukio yanayovunja uaminifu, bodaboda mnatajwa.
Yeah.
Kwanza kabisa ni hawa watoto wa shule. Tukianzia watoto wa shule wadogo, huyu amezungumzia nursery, lakini hata watoto wa shule wa mabinti sasa ambao wapo sekondari. Kama kuna watoto 10 wanazungumza wamepewa ujauzito, watano ni bodaboda, watano chips. Yaani sasa hivi nyie mnakimbizana hivi, wauza chips na nyie ndio mnakimbizana hivi kuharibia masomo hawa watoto. Lakini kuna wale watoto wadogo kabisa, kuna baadhi ya bodaboda wanawafanyia vitendo vya kikatili, ukatili wa kingono wale watoto wadogo kabisa ambao yani ni wadogo. Tunaelewa tunavyosema wadogo, yani hao ambao ukiacha kunywa juisi zao hizo hatuna neno, mwe mnakunywa tu. Lakini kuwafanyia ule ukatili wa kijinsia ule ndio ambao tunazungumza na tunasikitika. Tumefikaje huku? Tumefikaje huku? Tujibu hapa afisa mwandamizi kabisa wewe.
Ndio maana nilivyoanza kuongea mwanzo.
Bwana Daudi.
Kwanza nilisema cha kwanza ni uaminifu. Cha pili,
Mbona mmekuwa mmeweza kutunza kifua lakini tamaa mmeshindwa?
cha pili
Mnaficha siri za nyumba, tamaa mnashindwa kuzificha kweli?
nikakwambia kuna bodaboda aina hizi mbili.
Mbili.
Kuna bodaboda kazi, kuna bodaboda ili mradi liende. Sasa bodaboda kazi hawezi kuwa na tabia za kishenzi.
Unaharibuje familia ya mwenzi?
Unamkuta bodaboda nywele zimekaa kwanza zimeisha rudi na upepo nyuma namna hii. Halafu ndala ana pensi imeishia huko. Ndala zimekaa hivi.
Alafu unamtuma
na wewe unapanda bodaboda, unapanda maana yake umelizika naye, unamtuma akamchukulie mwanao, akuchukulie mwanao. Umemwamini. Bodaboda akikaa kwenye pikipiki anakaa hivi.
Ogopa. Hiyo ni red flag.
Hata akili yake haiko yani muonekano unamtangaza mtu.
Weka mbali kabisa.
Nywele zimekaa kushoto, kanichukulie mwanangu, kesho umepata tatizo. Tunaona wengine wanapata nao matatizo barabarani, akinyanyuka mbio kamwacha abiria nyuma.
Maana kuna mwingine unakuta kabeba watoto, yani hata hazingatii.
Yani huwa kwenye vijiweni kwa mfano pale mnazungumza nini kuhusiana na hili swala la ukatili kwa watoto?
Kwanza sisi la kwanza bodaboda hauruhusiwi kutoa lifti kwa binti usiyemjua. Ni hatari kwako, ni hatari kwa binti, kwa sababu kama walikuwa wanamtafuta mtu wao anambebaga binti wao siku zote wanamuinda, ikatokea umempa lifti, siku hiyo kazi unayo, hata kama ni mstaarabu utakuwa ni mshenzi.
Kwa hiyo vitu vya kuzingatia ni hivyo. Swala la pili, sisi kijiweni kwetu tunaambizana, tunapeana elimu, na ninaamini sisi kijiweni kwetu au ofisini kwetu, maana tumezoea kusema kijiweni lakini sio kijiweni, ni ofisini kwetu, kwamba tabia za ajabu hatuna. Kwanza walevi hatuna. Tukisha kuona wewe ni mlevi, kwanza tunahakikisha upewe pikipiki kwa kumwambia ukweli bosi wako anayekupa pikipiki, na ikiwezekana sisi tunakuondoa tu, sisi wenyewe hatuhitaji mtu mlevi mwenye tabia mbaya, kwa sababu ukiwa mlevi wewe ni picha ya sisi tulivyo.
Kijiwe kile pale ni walevi. Sasa Ana, ambaye mtoto wako ambaye unampeleka anapelekwa na bodaboda ni wa kike wa kiume?
Okay.
Wa kike.
Haya sasa, mama mzazi, miezi 9, uchungu wa leba, unamkabidhi mtoto kwa bodaboda?
Kwa sababu
Matukio hujasikia?
matukio yapo kama anavyosema baba hapa.
Uogopi kuna siku shetani atampitia?
Mimi sina bodaboda bora liende.
Hawezi kupitiwa na shetani?
Yani sijui nimekaje. Lakini namuomba Mungu pia isiwe hivyo.
Wana familia, bodaboda zako wana familia?
Yes, wana familia.
Maana moja ya watu ambao wanaogopa wanasema ndo ana something to lose ni wale wenye familia, si ni sawa?
Ehe. Mimi bodaboda anayembeba mtoto wangu kumpeleka shule ana familia, ana watoto wakubwa kuzidi hata mtoto wangu.
Kwa hiyo kuna namna anafahamu thamani ya watoto na ana kitu cha kupoteza ambacho ni familia yake.
Kwa hiyo mimi simpi tu kama nampa bodaboda, lakini nampa kama anko. Yaani najua kabisa huyu hata ikitokea sijamuona mtoto wangu amechelewa kurudi, nitamuuliza anko, mtoto yuko wapi? Kwa sababu najua kwake na sio kama amepanga. Yaani ni kwake amejenga.
Boda akajenga. Huyo ndo boda kazi kama alivyosema. Boda kazi, boda liende.
Kweli huyo ni boda kazi.
Lakini hapa Messi tupo na mwana sosiolojia Hilarius Mtege, bila shaka yuko sawa. Hilarius, kama unatupata karibu sana. Hilarius, kama unatusikia karibu sana. Naona picha yake. Hilarius, unatusikia? Na kama unatusikia tusaidie kuweka katika namna ya horizontal ili tuweze kuonana kwa uzuri. Mitambo ikiwa inakaa sawa, Messi, tuendelee hapa. Kwa upande wako Amanzi, swala la bodaboda kuwa sehemu ya familia, pengine kando na kazi, ni kwa kiasi gani sasa mnashirikiana?
Ndiyo.
Kwa sababu huyu mtu sasa ameshakuwa sehemu ya familia. Kwa upande wa sikukuu inakuwaje? Matukio kama kuna birthday, ni siku yake ya kuzaliwa ni nini, ama anauguza, yuko hospitali, yuko nini, kafiwa na nini, masuala kama hayo, yani nje ya kazi kuna kushirikiana kwingine kwingi zaidi.
Mtoto anabatizwa nini?
Ushirikiano upo, na nitakupa kama ni kama kaushuhuda hivi.
Ndio.
Kuna bodaboda ambaye sio hawa wawili sasa, kuna boda ambaye tulikuwa tunamtumia huko tulikokuwa tumetoka. Kuna bodaboda ambaye tulikuwa tumemzoea sana, na kwa kipindi kile alikuwa ni kijana, alikuwa ni mwaminifu sana. Yaani unaweza kumtuma kokote, hamna sehemu ambayo alikuwa mimi naingia yeye haingii. Yaani nilikuwa hata kama naenda sehemu naweza nikaingia sema na mgeni wangu naomba akae hapo anisubiri. Naenda naye kila sehemu. Sasa yule bodaboda akawa amepata ajali ya mguu. Alipata ajali akavunjika mguu akawa amewekewa chuma. Tukawa tumuoni kama miezi 3 hivi. Tukaenda nyumbani kwa mama yake. Mwanza, jamani mbona hatumuoni fulani? Yuko wapi? Akasema bwana amepata ajali lakini yupo sehemu fulani anajiuguza. Basi tukafanya utaratibu wa kwenda mpaka huko anakojiuguza. Tukaenda tukamuona, tukapeleka tulicho nacho kidogo chetu kwa ajili ya kuendelea. Unajua mtu akishakuwa na majukumu au yani atakuwa tu anahitaji kitu ili kimsogeze. Kwa hiyo tukawa tumempelekea kidogo chetu na maisha mengine yakaendelea. Lakini hapo hapo kaka aliposema kwenye uaminifu, sijui yule kaka alipatwa na nini, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anatujua sana. Sasa baada ya miezi 6 akawa ni kama mtu ambaye tayari ameshapona. Akawa amekuja nyumbani kutusalimia kama kutushukuru, akawa amekuja na marafiki zake. Na sisi was like, huyu si mtu ambaye tunamjua, karibu ndani jamani, piteni ndani sebleni. Kumbe ameshakuwa mwizi. Kwa sisi tulivyomkaribisha na wale watu ni kama walikuwa wamekuja kusoma mazingira ya ndani.
ya ndani.
Na sisi hatukuwa tumempa wasiwasi kwa sababu tulikuwa tunamwamini ni mtu ambaye tunamtumia zaidi hata ya miaka 4. Kwa hiyo alivyokaribia ndani tukawapa soda wakanywa, Wakala, haya sisi tunaenda tukawapa na nauli. Wakaondoka. Tukakaa wiki, tukaja kuibiwa, yani dirisha limekatwa kama mtu amekuja, yani kama mtu anaujua funguo, kwa sababu sehemu tunaweka funguo, kama sio mwenyeji wa pale ndani huwezi kujua kama hapa inakaaga funguo.
Huwezi kujua.
Kwa wakafungua, wakaiba, wakaondoka. Sasa katika kufanya research sasa naomba nyinyi mlimkaribishaje yule ameshakuwa mwizi mzuri tu.
Ndio mkaja kuambiwa.
Yaani unajua, kwa hiyo kaka anavyosema hapa uaminifu, hapo sasa ndo nikaona kuna umuhimu wa kujua huyu mtu kwake ni wapi, nje ya kwake nampata wapi. Yaani unajua anavyosema kaka, kweli kabisa uaminifu unahitajika, hususan kwa hawa bodaboda. Naweza nikasema bodaboda vijana, unahitajika uaminifu. Hata kama akai kwake, basi kwao ni wapi, ili upajue kwao.
Kwa hiyo kuna chungu na tamu hapo.
Na ehe, yaani unamwamini mtu ndio, lakini nadhani na sisi abiria pia tunatakiwa tuwe na mipaka. Yaani usimwamini mtu kupitiliza kiasi kwamba kuna siku hatabadilika.
People change.
Kuna mtu mmoja aliwahi zungumza kwamba kwa sababu bodaboda anaijua ratiba ya baba, baba mtanisamee. Kwa hiyo kuna sehemu ukishampeleka anajua na utaenda kumchukua saa ngapi, kwa hiyo anarudi nyumbani kwa baba mwenye nyumba. Hilali usimtegeki yupo hapa tayari tuzungumze naye. Mutegeki, unatupata?
Tulitamani kujitetea kwanza wa baba.
Msijitetee. Si ulimwambia nipeleke sehemu fulani ndio uchukua saa 6.
Wa baba nitawatetea.
Anageuka yeye. Mutegeki, habari za wakati huu?
Salama kabisa, habari ya asubuhi.
Salama, tumekupata kwa tabu lakini hivyo hivyo acha tuende tu na wewe.
Ndio.
Tunaipata sura yako. Kikubwa tunataka ulichonacho kichwani. Ehe. Umesikiliza mada yetu tokea tulivyoanza, nafasi ya bodaboda. Sasa hivi bodaboda wamekuwa kama familia zetu, yaani ni familia zetu kabisa. Unadhani ni kipi kimefanya bodaboda hawa kuwa kundi muhimu katika baadhi ya familia, katika ratiba zao za kila siku na michakato yao ya kila siku? Kisosiolojia tumefikaje hapa?
Kwanza kulikuwa na wimbi la vijana kukosa ajira, na vijana kukosa ajira tayari jamii ikawa haina utulivu, kwa sababu vijana hawa hawa walikuwa wanajihusisha na matendo mbalimbali ambayo sio mazuri. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, watu ambao wanahusika na kupaza sauti katika mitandao, katika vyombo vya habari, wakawa wanasema vijana hawajaajiriwa, vijana hawana ajira, vijana hawana kazi. Kwa hiyo yanatokea mengi sana, na katika vijana kujaribu kutafuta njia nyingine za kujishughulisha na mambo mbalimbali ya kuwaingizia kipato, bodaboda ni moja kati ya vitu ambavyo viliibuka kwa kasi sana. Sasa tunapowatazama bodaboda, tunawaangalia katika muktadha wa kwanza kabisa ni sehemu muhimu sana ya jamii ambayo ni katika usafirishaji, wanafanya kazi ya msingi sana. Lakini sehemu ya pili kiuchumi, tunaangalia bodaboda kama usafiri unaotumiwa na mtu wa daraja la chini, wa daraja la kati na hata daraja la juu kabisa, kwa sababu kuna sehemu ambazo magari hayaendi, kuna sehemu bajaji haziendi, na kuna nyakati foleni ni nyingi sana kiasi, ni kubwa sana kiasi kwamba bodaboda ndiye mtu pekee anapenya. Na hili jina la bodaboda ni maarufu kwa sababu wana uwezo wa kwenda kichochoro kwa kichochoro, hatua kwa hatua. Vijana wa mjini wanasema bampa tu bampa, yani sehemu ambazo haziendeki wao wanafika. Ndio maana kaitwa boda, yani boda maana yake ni mpaka kwa mpaka, njia kwa njia wanafika. Kwa hiyo wakajizolea umuhimu. Sasa tumefikaje huku? Ni swali zuri sana kwamba jamii inakuwa kwa kasi sana, na hasa hasa huku mijini ambako watu wanasafiri kwenda mbali sana kujishughulisha na shughuli zao za kila siku za kuwaingizia kipato, swala ambalo wanayaacha makazi yao mbali, watoto wao wanasoma sehemu tofauti tofauti, shughuli zinapishana na huwezi kuwahi kila kitu ukakifanya kwa wakati ambao ni sahihi. Kwa hiyo bodaboda anaingia hapo kwa sababu ya mahitaji muhimu ambayo yeye anaweza kuyatimiza, na wakati wewe unamhitaji pia bodaboda anakuhitaji, kwa sababu kwenye hii jamii tunapokuwa tunaendeleza ushirikiano na mwingiliano wa kila siku, bodaboda anajenga uaminifu. Anapojenga uaminifu, anajenga uhakika wa kupata mteja, na anapojenga uhakika wa kupata mteja, maana yake anajiongezea kipato. Kwa hiyo uhakika huo unatokana na uaminifu, na uaminifu huo ndio huo ambao umetolewa mifano kwa muda mrefu sana hapo kwamba mtoto atapelekwa shule, atafuatwa, utamwagiza mtu akuchukulie chakula na kadhalika. Ni uwekezaji ambao bodaboda wanaufanya na wanaufanya katika muktadha wa kujaribu kuendelea kuonesha umuhimu wao na misingi mizuri ya wao kuonekana kwamba ni watu muhimu, lakini wakati huo pia sisi tunawahitaji. Kwa hiyo tunahitajiana. Bodaboda wamechukua nafasi ambayo ni ya msingi sana, nafasi ambayo hakukuwa na mtu mwingine anayeweza kuifanya.
Ndio, Hilarius, labda kuna watu ambao wanahisi kama yani hii ni part 2 ya wazazi kukwepa majukumu, kama ambavyo tuliona kwa mfano kwa upande wa wafanyakazi wa majumbani, mzazi mara nyingi wanaohusika kulea kule nyumbani ni wale wadada wa nyumbani au wafanyakazi wa majumbani. Na kwa upande huu bodaboda, labda unakuta anapeleka watoto sehemu za starehe kuogelea, anawasubiri, anawapeleka tusheni, labda mwingine kutokana na kipato cha familia anawasubiri, anawatoa shuleni, anafanyaje? Kwa hiyo hapa katikati mtoto anakutana zaidi na mdada wa kazi za majumbani pamoja na bodaboda, kwa sababu mzazi amesema utaenda kumchukua shuleni. Kwa hiyo yani wanasema ni kama njia nyingine ya wazazi kusingizia kwamba wako bize na wanakwepa kipengele cha malezi na makuzi.
David, lisemwalo lipo, naungana na wewe, lakini sina utafiti wake, ila nina uhakika pia lipo kama unavyosema, kwa sababu kuna watu malezi ni mtihani kwao na kulea ni talanta, sio kitu rahisi. Kwa hiyo katika kukwepa baadhi ya mambo kama unavyosema, wengi humshirikisha bodaboda. Hata wakati mwingine hao dada zetu wanaotusaidia kazi wanashirikishwa, sio kwamba zile kazi haziwezekani kufanyika na mtu ambaye ni muhusika, lakini ni katika kukwepa. Kwa hiyo uko sahihi, lakini ni kwa asilimia chache sana. Katika maeneo yanayokuwa kwa kasi sana, tunasema urbanization, yani maeneo yanazidi kuwa mji kwa kasi sana. Kila mmoja kutimiza majukumu yake kwa wakati, kwa nafasi na kwa kuangalia muktadha wa mazingira husika. Tunaizungumzia jamii ambayo mtu anaishi Tabata, shule anayosoma mtoto ni Mbagala au shule anayosoma mtoto ni Kinyerezi, popote pale unaweza kutoa mfano. Anapelekwa na school bus, anarudishwa na school bus, au anasoma mbali. Sasa mazingira hayo, wewe unatoka saa ngapi kazini unamfuata mtoto? Mazingira hayo wewe unamaliza saa ngapi shughuli nyinginezo? Sikatai kwamba wapo watu kama hao, lakini katika jamii ambazo mji unakuwa kwa kasi sana, bodaboda anafanya kazi ambayo anaitakiwa kuifanya na ndicho ambacho anatakiwa akitimize. Kwa hiyo unapompata mwaminifu anatimiza jukumu hilo kwa kasi sana, kwa sababu asipofanya hivyo, kuna baadhi ya watoto watalalamika kwamba wazazi wao wanachelewa kuwachukua. Pengine mtoto atapata hata changamoto akiwa kituoni, akiwa kuna huduma utazikosa, kwa sababu unarudi kutoka kazini labda tuseme saa 4, unakuta duka fulani ulikohitaji huduma limefungwa. Sasa hiyo huduma utaipata lini kama bodaboda asingefuata?
Ndio, na Mutege, labda utueleze hapo kwa ufupi ni mambo gani ambayo yanapaswa kuzingatiwa kwa upande wa pande zote mbili, upande wa familia ambayo ina bodaboda wake na bodaboda ambaye yuko chini ya familia fulani, ili maslahi ya pande zote mbili yawe sawa na wote wawe salama.
Kwanza kabisa mimi sio mwanasaikolojia, lakini naweza nikawashauri wateja wasikilize kwanza nafsi zao sana. Usiendekeze huduma unayohitaji kuliko nafsi yako inakwambia kitu gani. Ukiona pikipiki basi moja kwa moja unaita kwa ajili ya huduma. Isikilize kwanza nafsi yako. Kama huna amani, usitumie usafiri huo kwa mahitaji yako binafsi, kama ni wewe ndio unaenda au unaagiza, kwa sababu watu wengine hawasikilizi akili yao inawaambia nini. Mwisho wa siku bodaboda mjini tunasema akishakuuliza ndipo unakuja kusema lakini niliwaza kitu fulani na sikukifuata. Kwa hiyo cha kwanza kabisa watu wasikilize nafsi zao zinawaambia nini kuhusiana na usafiri husika au mtoa huduma husika. Lakini swala la pili ni uaminifu pande zote mbili. Kama unavyotaka bodaboda awe mwaminifu, basi na wewe kuwa mwaminifu. Na uaminifu wako wewe ni kuhakikisha kwamba unampeleka sehemu ambayo unajua ni salama kwake, na yeye anakupeleka kwa kuzingatia usalama na sheria za barabarani ambazo nyingi ndizo zinazotulinda sisi na afya zetu. Ninapozungumzia mteja kuwa mwaminifu kwa bodaboda, sizungumzii malipo peke yake. Kuna baadhi ya watu wamekuwa ni kama wateja, lakini anampeleka bodaboda sehemu ambayo ameshaandaa wezi kwa ajili ya kumteka na kumnyang'anya pikipiki yake. Wapo kati yetu.
Asante.
Sio jambo ambalo ni geni.
Asante sana Mutege.
Uaminifu katika pande zote mbili. Lakini pia swala jingine nalotaka kusisitiza hapa, watu wazingatie sana muda na taarifa kwa nyakati sahihi, kwa sababu Kuna muda unaweza kuwa umeenda na wewe huna taarifa au usizingatie kwa kumtazama, unamtazama mwenzako kama dereva lakini pia kama binadamu. Kwa hiyo mpe nafasi.
Asante sana Mutege Kia, amesema jambo jema, usimtazame tu kama dereva, ni binadamu.
Na muda wetu
Kwa sababu kama tunavyoona ndugu yetu wakazi wa Singida walete ndani
na muda wetu nao umesonga, hatujasikiza wakazi wa Singida.
Bodaboda ni kama chombo cha usafirishaji kwa kweli, tunamtumia, tunafaidika nayo. Ukiwa nyumbani umesahau labda mboga, unapiga simu moja tu, e bwana, nenda sokoni kaniletee kitu fulani, hela yako utaikuta huku. Kwa mfano kama mimi hapa ni fundi bodaboda hapa, kama na nguo nataka kuiwaisha stendi, nampigia simu moja tu, njoo hapa chapu, naomba nipelekezee kamzigo changu hapo sokoni. Yaani kwa hiyo faida ni nyingi za bodaboda kwa sababu ni usafiri wa chapchapu. Wito nayotoa kwa bodaboda, wawe waaminifu kwa sababu ndo tunayowatumia kila siku na kila mtu yani akiamka asubuhi ni lazima amtumie bodaboda. Sasa usipokuwa mwaminifu inakuwa ni tatizo.
Mi bodaboda naitumia kwenye mambo mbalimbali. Kwa mfano nikiwa naenda kanisani au kama kuna jambo la haraka, kwa mfano mume wangu akiwa kazini, labda ana mahitaji ambayo anataka kutuagizia, ukute mboga labda nini, badala ya yeye kutoka kazini kuja nyumbani, anamtuma bodaboda, anatuletea. Kwa hiyo inakuwa inaturahisishia kwa wepesi hivyo. Au wakati mwingine kwa mfano mtoto wangu akitaka kwenda mahali, mimi niko bize kazini, namwagiza tu bodaboda, anampeleka. Wito wangu kwa bodaboda, mi naomba tu wawe waaminifu, kwa sababu wakati mwingine wanapewa labda vitu vya thamani kama pesa, vitu vingi. Kwa hiyo wawe waaminifu, wapeleke vitu kwa wakati, wanakuwa wamebeba roho za watu, wamebeba vitu vya watu vya thamani. Kwa hiyo wanatakiwa wawe tu makini.
Bodaboda mimi namtumia kwa kumtuma labda aidha sokoni, kama siku nyingine unakuta tumetingwa na majukumu, tunamtuma tu bodaboda anatuchukulia vitu analeta nyumbani. Lakini bodaboda pia ananirahisishia usafiri, nikitaka kutoka kwenda sehemu fulani lazima nitamuita bodaboda ananichukua na kunipeleka na kunirudisha.
Bodaboda ni sehemu ya familia ndio, kwa sababu inaturahisishia sisi kuweza kutatua changamoto mbalimbali kwa haraka, kufika sokoni, aidha kwenda kuchukua chochote kile. Kwa hiyo tunasema ni miongoni mwa msaada mkubwa kwenye familia. Wanatumika kwetu, wanakuwa wanatembea kwa wananchi kuchukua bidhaa mbalimbali kama mavuno, alizeti, kuchukua mahindi pamoja na matunda, basi kupeleka eneo husika kama sehemu ambayo wanahitajika kupeleka.
Bodaboda kwangu mimi inanisaidia kwa vitu vingi, haswa nikimwagiza sokoni kunifatia mboga, matunda, kumfuata mtoto shule akiwa ameachwa na gari. Kweli bodaboda kwangu mimi inanisaidia vitu vingi sana. Wawe tu makini barabarani. Boda tunawapenda, wawe tu makini jamani.
Shukrani sana wakazi wa Singida na waandishi wetu kwa kukusanya haya maoni. Jamani, muda wetu umetutupa mkono, kama tunavyosema wawe makini na sisi tuwe makini pia na muda. Asante sana Itrides Ferishan, tumepata ujumbe wako, lakini huyu anaitwa Aberi, tumepata ujumbe wako. Mwingine anaitwa Daudi Ngabo kutoka Mbeya Rungwe, tumepata ujumbe wako. Silvanus Majaliwa, tumepata ujumbe wako. Huyu anaitwa Oswald Simfuko, tumepata ujumbe wako na wengine wote. Matimbili Junior kutoka Musoma, tumepata ujumbe wako. Khalidi Kachuru, tumepata ujumbe wako. Bakari Omari, tumepata pia ujumbe wako na wengine wote. Tumepata ujumbe wenu, lakini muda wetu umetutupa mkono. Tunavyomaliza, Daudi, unasema nini?
Mimi niseme tu tuendelee kuwa waaminifu kati ya bodaboda na abiria wetu. Tuendelee kuaminiana.
Asante.
Kama hujamwamini usimtumie.
Asante. Ehe, mama mwenye bodaboda wenu unamalizia kwa kusemaje?
Mimi cha kusema tu ni kwamba hata sisi pia ambao tunatumia bodaboda kama sehemu ya familia tuwe na respect. Unamuita mtu, unamkalisha, unakuta unamwambia nataka kwenda sehemu fulani sasa hivi, alafu unamkalisha zaidi ya nusu saa nje. Kwa tuwe na respect, tuwaheshimu kama binadamu, kama alivyosema mwanasosiolojia hapo, tuwaheshimu kama binadamu, lakini pia tuone hiyo ni sehemu ya kazi yao.
ofisi za watu.
Hatupaswi kumuita mtu lisali moja nyuma anakaa nje, alafu kibaya zaidi unakuta mwingine nyumba yake ina geti, anamweka nje bodaboda, anapigwa na jua saa zima. Hiyo haiko fair. Kwa hiyo tuwachukulie kwamba ni binadamu, Na ile ni sehemu yao ya kazi, kama wewe ulivyo kwenye kiyoyozi, kama ulivyo dukani kwako unasubiri wateja, na yeye kwa muda huo ambao umemkalisha hapo atakuwa ameshapeleka wateja.
Na tuendelee kuonyesha machimbo ya funguo.
Yani nadhani tuwe na mipaka pia. Sisi watu ambao tunawatumia bodaboda tuwe na mipaka. Kama sio afisa mwandamizi, sidhani kama ana umuhimu wa kujua funguo ilipo.
Asante sana Anna Amanzi, huyu mdau wa masuala ya kijamii, mama wa familia, ametujuza uzoefu wake kwa matumizi ya bodaboda. Daudi Kasuku, mdau na dereva bodaboda, naye ametujuza, ni mwandamizi huyu, ameendesha bodaboda kwa zaidi ya miaka 13. Lakini Hilarius Mutege, mwanasosiolojia, naye tupata nafasi ya kuzungumza naye kwa njia ya mtandao. Tunawashukuru sana na wewe uliyeshiriki. Kwa wewe ambaye tujasoma ujumbe wako, tusamehe. Wiki ijayo pia ukiwa wa kwanza kutuma, tutasoma ujumbe wako, lakini ujumbe wenu tumeupata na ni wa thamani sana kwetu. Langu jina ni Mercy Mbaya. Kutokea sasa nitatafuta bodaboda wangu wa kumjuza eneo la Funguo linapokaa. Kama kuna bodaboda ambaye anahisi anaweza kama mwaminifu, atume tu namba yake ya simu, nitaanza kumtumia. Wakarungi.
Nami naitwa David Wakarungi. Sasa nimeshapata sababu ya kununua bodaboda.
Au uende uwe bodaboda.
Nitakuwa bodaboda wa Messi. Najua kila chocho. Yaani Messi utoboi. Oh, huyo.
Tukutane.